Idadi ya matukio ya ulawiti wa watoto imeongezeka kutoka 12 hadi 533 kutoka mwaka 2017 hadi Juni mwaka 2018 kutokana na kupungua kwa nafasi ya wazazi katika kuwalinda watoto. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na wadau kutoka TGNP Mtandao katika maadhimisho ya Siku ya Mtoto Afrika, ambapo wamesema kuwa suala la usalama wa mtoto linatakiwa kuangaliwa kwa ukaribu zaidi kutokana na kuwepo kwa matukio mengi ya ukatili kwa watoto yakiwemo ya ulawiti.
27 wa shule kati ya watoto 100 wanakuwa wamepata mimba za utotoni. Kwa hiyo hii hatuna tunaamini wanaowapa mimba watoto ni wazazi si wenyewe, wanajamii si wenyewe. Kwa hiyo kwa kuiondoa hii, kama shirika tunatakiwa kuenda kwa wazazi wenyewe, wabebesha mimba watoto wenyewe, walawiti watoto wenyewe, wafanya ukatili watoto wenyewe, ili kusudi kupunguza kwanza kesi mahakamani.
Tunaona kabisa kwa miaka 20 ijayo tutakuwa na taifa la aina gani? Tutakuwa na taifa ambalo, kwa sababu mtoto leo ukimkatili hauwezi jua huko mbeleni atakuwaje. Ndio ile anakuja anaendeleza ukatili na yeye kama vile sehemu ya kufanya revenge, analipiza ukatili na yeye anakuwa mkatili. Kwa hiyo tutakuwa na taifa ambalo lina viongozi ambao ni wakatili.
Serikali inabidi iboreshe elimu, ulinzi, ili mtoto hata kama akiwa katika elimu aseme hapa nimewekewa kizingatio hichi ili niweze kusoma. Lakini kuna jinsia, kuna ukatili ambao unafanyiwa watoto wa kike wa kuingiliwa kinyume na maadili wao wenyewe wanavyotaka au wasivyotaka.